Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ameweza kutupa afya njema, na si kutupa afya njema tu, ametupa fikra lakini pia na taufik. Leo tukaweza kujumuika katika sehemu hii, lakini tukiwa na lengo jema sana, lengo la kukumbushana, lengo la kuelezana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka, lakini yale ambayo Mungu hayataki tunakumbushana ili tuweze kuyaepuka. Hakika ni jambo kubwa sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutujalia hayo. Ndugu, kabla sijaanza kuzungumza mada ambayo MC amekwisha isema, nitambue uwepo wa mwenyeji wetu, shekhe wetu wa kata hii ya Manzese, lakini pia nitambue uwepo wa katibu wa baraza la mashekhe wilaya yetu ya Ubungo, Sheikh Saidi Biga, lakini vile vile nitambue uwepo wa wajumbe wa baraza la mashekhe kata, lakini vile vile nitambue uwepo wa viongozi wote kuanzia mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu, katibu na viongozi wote wa JUAKITA, nitambue uwepo wao, bila kuwasahau wanasemina wote ambao tumebahatika kujumuika pamoja katika ukumbi huu. Namshukuru mimi binafsi Mwenyezi Mungu, namshukuru Allahu Tabaraka wa Taala kwa kunihitari leo mimi kuwa ni mtu wa kwanza ambayo nitasema nanyi wanasemina, hasa mama zetu, dada zetu na ndugu kwa ujumla ambao mmehudhuria hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunihitari mimi kuwa ni wa kwanza kuzungumza nanyi katika semina hii, na haya ni makadiri ya Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kuwa mimi nitakuwa na ilmu kuliko nyewe, haimaanishi kuwa mimi nitakuwa najua sana kuliko mashehe walio nyuma yangu, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na ni kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba wewe uanze leo, na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe ulimi ili kile nitakachokisema basi kiweze kutusaidia katika maisha yetu na kiwa sababu ya kupata faida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah. Ndugu wana semina, mada iliyosemwa na MC ni mada adhimu, ni mada inayozungumzia masala ya ndoa. Mada hii ni mada muhimu sana, ni mada muhimu kwa kuwa katika Uislamu moja ya ibada iliyochukua nafasi kubwa katika Uislamu ni ibada ya ndoa. Imechukua nafasi kubwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuieleza ibada hii, ibada ya ndoa imechukua nusu nzima ya dini, imechukua nusu nzima ya dini, ikiwa ni asilimia za dini, maana yake kwamba ibada ya ndoa imechukua asilimia 50, kisha asilimia 50 zingine zilizobakia ndo swala, zaka, saum na vitu vingine vyote viko katika asilimia 50 zingine. Sasa angalia uzito wa ibada hii, ibada ambayo imechukua asilimia 50 ya dini ni ibada kubwa miongoni mwa ibada katika Uislamu. Kwa hivyo MC, ni kushukuru kwa kuwasilisha mada hii, na mimi inshallah kwa dakika 20 nilizopewa nitazungumza kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyotujalia inshallah. Ndugu zangu wana semina, akina mama, kwa kuwa semina hii wameiandaa mama zetu hawa na walio wengi ni nyie kuliko sisi, nitaeleza kwa ufupi kuhusu ibada hii. Ndoa, watukufu wa Islamu, akina mama na akina baba, ndoa ni ibada, na ikiwa ni ibada, maana yake ni ndoa ina masharti ili iwe ndoa, lakini pia ndoa ina nguzo ili iwe ndoa, na ndoa ina vitu ambavyo vinaiharibu kuwa si ndoa tena. Sasa kwa kuwa masharti ni mengi, nguzo nyingi, na muda ni wa dakika 20, kwa ujumla tu tufahamu kwamba ndoa ni ibada, na kwa kuwa ni ibada basi ina masharti, ina nguzo na ina vitu ambavyo vinaiharibu ile ibada. Na kwa kuwa ni ibada, sisi tuna maadui wa sempuli mbili. Tuna adui nafsi, huyu ni adui wa kwanza, lakini tuna adui wa pili ambaye ni sheitani. Hao wote ni maadui zetu. Na katika hawa maadui wawili, adui mbaya sana ni nafsi, kwa kuwa nafsi unatembea nayo, nafsi unalala nayo, nafsi unaamka nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia kwamba nafsi, namna Mwenyezi Mungu alivyoiumba, siku zote kila ukiamka yenyewe inakuamrisha ufanye jambo baya, nafsi. Kwa hivyo una wajibu wa kupigana wewe na nafsi yako ili uweze kuishinda, na usipoishinda basi umefeli. Na katika ibada hii ya ndoa, kwa kuwa ni ibada na sisi tuna maadui wawili, maadui ambao hawapendi wewe ufanikiwe, hawatapenda ufanikiwe, maadui ambao watataka wewe ufeli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa uadui wao kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba ibada hii tusiwa nayo. Yaani nafsi kila siku inakutengenezea mazingira uharibu ndoa yako, lakini shaitani pia anatengeneza mazingira kila siku wewe uharibu ndoa yako. Kwa hiyo tuna wajibu wa kupambana kuhakikisha tunawashinda hawa maadui wawili juu ya kuilinda hii ibada. Na kwa kuwa tayari tuna maadui, basi tufahamu katika ibada hii ni ibada ambayo haitaepukana na migogoro. Ibada hii ya ndoa ni ibada ambayo haiepukani na migogoro.
Kwa kuwa tayari tuna maadui, haiwezi kuepukana na migogoro. Migogoro katika ibada ya ndoa, sijui kama yupo atasema mimi kwenye ndoa yangu sina tatizo. Yaani yeye kwamba tatizo kwenye ndoa yake hana, ni kitu kigumu sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja ya kuwa yeye ni mtume, lakini lilipatikana tatizo katika ndoa yake mpaka zikaja aya, Allahu subhanahu wa ta'ala anaongea na mtume, anamwambia ayuha nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Ni tatizo ambalo lilijitokeza katika mambo ya ndoa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndoa lazima zitakuwa zina matatizo, lakini mimi nitasema matatizo matatu tu, kisha baada ya hapo nitamalizia nukta yangu katika nukta ambazo nimekusudia kuzizungumza. Miongoni mwa matatizo yaliyomo katika ndoa zetu ni adamul ihtiram baina zawjain, kukosekana kuheshimiana kati ya mume na mke. Hili ni moja ya tatizo katika matatizo ya wanandoa, kukosekana kuheshimiana baina ya mume na mke. Yaani mume hamheshimu mke, lakini pia na mke hamheshimu mume wake. Matokeo yake inapotokea kuwa mume hana heshima kwa mke, lakini mke hana heshima kwa mume, wakati mwingine kinachotokea wakati mwingine kwa mke, mke anamwogopa tu mume, hamheshimu, anamwogopa mume. Na kwa kuwa anamwogopa hamheshimu, ndipo hata anapotokea kwamba mume hayupo, basi mke yale yote ambayo mume hayataki anaweza kufanya. Hamheshimu, si hayupo, kasafiri, yuko zake nje huko miezi miwili mitatu, anajua mume wake hayupo, anafanya mambo ya ajabu kwa kuwa hamheshimu. Lakini inapotokea mke akawa ana heshima, anamheshimu mume wake, lakini mume naye akamheshimu mke, hata anapokuwa yuko mbali hawezi kufanya jambo lile baya. Mathalan, mke akawa anamheshimu mume wake, na miongoni mwa heshima anafahamu, pamoja na kufahamu Mungu ndiyo alioamrisha hivyo, lakini pia anafahamu mume huwa hapendi mke wake atoke nyumbani kwake aende akakae nyumba ya jirani na kupiga porojo. Mume hapendi. Mke akawa amelizingatia lile na akawa anafanya heshima kwa mume wake, muda wa kuwa mmeo hapendi mke wake atoke aende jirani kwenda kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana, muda wa kuwa anajua mume hapendi, akawa analiheshimu lile. Akifanya heshima mke akifanya heshima kwa mume, basi hata ikitokea mume hayupo hawezi kwenda, kwa kuwa anajua mume hapendi, na nikienda licha ya kuwa yeye hayupo, lakini Mungu anajua, Mungu asihatajua, na Allah si ndo anayefahamu yote, hata na malaika wanaandika. Kwa hiyo dhambi nitapata muda kuwa mume hataki lile, nitapata dhambi. Akifanya heshima mke kumfanyia heshima mume wake, basi hata akiwa mbali naye ataweza kulinda lile. Lakini akiogopa tu, akiwa anamuogopa, manake ataogopa wakati yupo, akiwa hayupo anaweza akafanya. Kwa hiyo moja ya tatizo ni mume na mke kutokuwa na heshima. Mume hamheshimu mke, lakini pia na mke hamheshimu mume wake. Hili ni moja ya tatizo katika matatizo tuliokuwa nayo wanandoa. Lakini jambo la pili ambalo pia ni moja katika matatizo tuliokuwa nayo wanandoa ni kutojali hisia za mwenzako. Ni kutojali hisia za mwenzako. Hutokea mume zile hisia za kimaumbile. Mume yeye akihitaji wakati wowote, basi anahitaji jambo lile alipate, na wakati mwingine anafanikiwa anapata. Lakini sio mke akihitaji. Yaani mke akihitajia, sababu zinakuwa nyingi, mara nimechoka, Majukumu ya kazini yamenizidi. Lakini yeye akihitajia anapata, ila mke akihitaji hapati kwa wakati. Hili pia ni moja ya tatizo. Lakini wakati mwingine ni hivyo hivyo na kinyume chake, mke akihitaji yeye, siku hiyo utaona maandalizi mazuri, atawahi kama ni kazini, atatoka mapema, atafika nyumbani, atajiandaa vizuri, mpaka mume akifika nyumbani anajua leo kuna habari. Siku hiyo anahitaji, lakini si mume akihitaji. Hayo ni moja ya matatizo ambayo pia yapo katika ndoa zetu, kwamba mume anapokuwa na shida yake ile anaipata, lakini mke anapokuwa na shida kwa mume wake haipati kwa wakati. Hilo ni moja katika matatizo tuliyokuwa nayo katika ndoa zetu, na hili Mheshimiwa Kadhi yupo hapa atakuja kuyathibitisha. Moja ya vitu ambavyo vinapelekea mpaka ndoa kuwa zinakuwa na migogoro mikubwa ni hilo. Lakini jambo la mwisho katika mambo matatu ambayo nilikusudia kuyazungumza na dakika zangu zimebaki tatu, ni kutokuwa na kauli nzuri. Yaani mke hana kauli nzuri kwa mume, lakini vile vile mume hana kauli nzuri kwa mke. Nalo hili ni moja katika matatizo makubwa yanayopelekea hata ndoa zetu kuvunjika. Mke analalamika, mimi huyu ananitusi mbele hata ya watoto, mimi huyu ananifanyia hivi, huyu ananifanyia vile. Lakini hivyo hivyo pia na kwa mume, mume naye analalamika, mke wangu ana maneno machafu, mke wangu haniheshimu, hata mbele za watu ananitukana. Kwa hiyo kauli mbaya, kauli chafu kwa mume au mume kuwa na kauli chafu kwa mke ni moja kati ya matatizo makubwa yanayopelekea matatizo makubwa katika ndoa zetu, na hupelekea mpaka ndoa zetu pia kwenda katika sehemu ambayo si nzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, nimesema yapo mengi, lakini haya ni machache miongoni mwa mengi ambayo yapo katika au matatizo yaliyopo katika ndoa zetu. Ndugu wana semina, dakika zangu zimekwisha, lakini nitoe wasia sasa kwa akina mama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kama nilivyosema, kwa kuwa nyewe leo mko wengi kuliko sie, katika mazungumzo yake ya siku moja alizungumza mazungumzo marefu, lakini miongoni mwa mazungumzo yake akaja akataja sempuli nne za wanawake wa motoni. Sempuli nne za wanawake wa motoni. Lakini pia akataja sempuli nne za wanawake wa peponi. Kwa kuwa muda hautoshi, nitaeleza zile sempuli nne ambazo ni za wanawake wa motoni. Kwa nini nazieleza hizo? Nikishazieleza hizo, kinyume chake utafahamu kwamba kumbe hizi nijiepushe nazo. Nikishajiepusha na hizi nitakuwa katika zile sempuli nne za wanawake wa peponi. Na Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwataja sempuli nne za wanawake wa motoni akasema, wa ammal arba'atu allawati, ama wale wanawake wanne ambao ni katika wanawake wa motoni. Mwanamke wa kwanza, famra'atun badhiyatul lisani ala zawjiha. Sempuli ya mwanamke wa kwanza ambayo huyo ni katika wanawake wa motoni ni mwanamke mwenye maneno machafu kwa mume wake. Subhanallah malik. Tumetaja kule katika zile sababu tatu miongoni mwa sababu zinazopelekea migogoro katika ndoa zetu. Miongoni mwa zile sababu nimetaja hilo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wanawake ambao ni wanawake wa motoni ni mwanamke kuwa ni mwenye maneno machafu kwa mume wake, mwanamke ambaye anayemuudhi mume kwa maneno yaliyokuwa mabaya. In ghaba anha zawjuha, lakini sifa nyingine alionayo mwanamke huyo, mumewa akiwa mbali, lam tasun nafsaha, hajilindi, anakuwa mwovu mumewa akiwa hayupo.
Mwanamke mwenye sifa namna hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika wanawake wa motoni. Lakini akiwa mume wake yupo karibu, anamuudhi kwa kutumia ulimi wake kwa maneno mabaya, ndio ile kwamba nayo katika wanaume nao ni mwanaume, hata wakiambiwa watoke wanaume nayo humo. Maneno namna hiyo huwa yanamuudhi sana mwanaume, ama mume anamuudhi sana. Kwa hiyo mwanamke akiwa na maneno machafu ni miongoni mwa wale wanawake aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni katika wanawake wa motoni. Lakini mwanamke mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa mra'atun tukallifu zawjuha ma la yutiqu, mwanamke anayemlazimisha mumeo mambo ambayo yako nje ya uwezo wake. Mwanamke wa sempuli hiyo pia ni katika wanawake wa motoni. Mwanamke ambaye anajua kipato cha mume wake, anajua hali ya mume wake, lakini anamlazimisha mume wake kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja huyo ni katika wanawake wa motoni. Lakini sifa nyingine aliyokuwa nayo mwanamke huyo, sifa nyingine katika wanawake wa motoni, anasema wa mraatun la tastur nafsaha min arrijal wa takhruju min baitiha mutabarrija. Mwanamke mwingine ni mwanamke ambaye haistiri nafsi yake, hajihifadhi. Na si hivyo tu, hajihifadhi kutokana na wanaume, lakini na akitoka anatoka hali ya kuwa amejipara, kajipamba vizuri, lakini akiwa nyumbani hayuko hivyo. Nguo zile zile alizopikia ndo hizo hizo atakwenda nazo mpaka kitandani, lakini akitoka mpaka akikutana na mume wake, mume wake anamsahau kwamba huyu peke yake. Mwanamke wa sempuli hiyo ni katika wanawake wa motoni. Mwanamke ambaye hajilindi kutokana na wanaume, lakini akitoka anatoka anajipamba akiwa nyumbani, wala hahusiki na mambo hayo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa mraatun, mwingine huyo, na mwanamke mwingine ni yule ambaye laisa laha hammun illa al-aklu wash-shurb. Yeye mwanamke wa mwisho katika wale wanawake wa motoni ni yule mwanamke ambaye yeye hana hamu nyingine isipokuwa yeye hamu yake ale, anywe, alale, basi. Hana habari ya ibada, hana habari ya kheri, hana habari ya mume namna gani amfanyie wema, yani yeye habari zake ni ale, anywe, akalale. Mwanamke wa sampuli hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaumu, anasema ni miongoni mwa wanawake wa motoni. Hawa ni aina nne ama sampuli nne za wanawake wa motoni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akataja sampuli za wanawake wa peponi. Na kwa kuwa muda umekwisha na mheshimiwa kadhi amefika, mwishoni atakuja kuyafanyia tadhyil yale tuliyozungumza. Nitaishia hapo, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.